Leo kutokea South Africa SA ambako Zari the Boss Lady ameweka makazi ya kudumu, kimetokea kichambo bwana, na amempiga dada yetu Mange Kimambi na kitu kizito kichwani this time, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana, imekuwa si kawaida yake kabisa eti kukuta anamjibu mtu ambaye amemwataki tena kwa kichambo. Mara kadhaa amekuwa akijibu pia tuhuma za dada yetu Mange Kimambi kwa kukataa na kwamba hapendi kabisa vile ambavyo dada yetu anafanya. Sasa leo ameona isiwe tabu bwana, kama Uswahili wote tunauweza, yani uzungu kidogo tunauweka pembeni. Unajua Zari ana uzungu mwingi sana ukimtizama, yani ni mtu ambaye hanaga baya au vipi, lakini this time bwana imekuwa tofauti kabisa, yani imekuwa tofauti tena sana tu, kwa sababu ametumia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story amepost video clip ambayo yupo kwenye ndinga yake anaelekea ofisini kama mwenyewe ambavyo anadai kwamba huu ni muda wa kazini. Sasa kwenda kazini sio tatizo, tatizo ni kitu gani ambacho ameamua kukifanya kwa dada yetu Mange Kimambi. Na watu wengi najua pia mnasubiri kuona ni kitu gani ambacho dada yetu atajibu baada ya Zari the Boss Lady kuchapa madongo yake kwenda kwa Mange Kimambi. Bwana, unajua dada yetu yeye miguu yake miembamba fulani hivi Zari ameishi nayo sana. Pua ya dada yetu pia Mange Kimambi ameishi nayo hatari sana. Nitakwambia hapa mbele kidogo ni kitu gani ambacho Zari amezungumza. Make sure pia umesubscribe chama la Wana Gossip Unlock as usual, tumekuwa tunafanya hivyo kila siku. Ninazo infos tofauti tofauti hapa leo pia kidogo sitapita na hizi comment hapo kwa sababu zimekuwa nyingi nyingi sana pia kutokana na kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Zari bwana leo amefunguka, yani amechapa ule uswahili ule. Bwana, mawifi sio amemharibu dada yetu kwa sababu alikuwa hana tabia hizi kabisa, lakini leo ameamua kuonyesha hasira zake hadharani. Imekuwa kawaida sasa hivi naona masuperstar wengi hapa sasa hivi duniani bwana wameanza kushindwa kuvumilia mikiki ya wachambaji hawa. Niliona pia juzi kati ndo alitoa pia Zari the Boss Lady mwenyewe instruction ambayo inatakiwa kuzingatiwa kwamba nyinyi wote mnaomchamba si kwa maana eti anashindwa kuwafungulia kesi au vipi, lakini amekuwa anawaacha tu kwa sababu anaona kama watu wenyewe hata cha kuwafanya hana, yani hata kama atawafunga basi hela zenyewe za kujitetea huko ataka kuwapeleka hamna. Mimi najua pia Zari the Boss Lady yuko na mashabiki kibao ambao wanafuatilia kazi zake na vitu vyake kibao kutokea Uganda, Kenya, Tanzania, bila kusahau huko South Africa ambako yuko sasa hivi. Unaweza pia kushirikiana naye kumsaidia pia kutoa kichambo kwa dada yetu. Leo inabidi ujisikie free tu, kwa sababu kama unamkubali Zari, mimi naamini basi utaungana naye tu kutoa kichambo kwa dada yetu Mange Kimambi. Kwa nini amefanya hivyo? Ni kwa sababu Mange bwana amekuwa anamwataki sana Zari the Boss Lady. Na hapa katikati kwenye hizi mambo za Zuchu, Mange amemwataki sana Zari, unajua. Baadaye akaja kumshambulia kuhusu shape yake, yani kwamba hapa ni Uturuki na nini. As nilikwambia pia kupitia hapa Gossip Unlocked tulikusogezea kipindi ambacho kinaonyesha hiyo shape ya Zari the Boss Lady ambayo imebadilika sasa hivi na watu wengi wanadai kwamba ni mambo za Uturuki. Sasa Zari amekataa, ameignore kwamba hizo mambo kwanza mnamsingizia jamani. Alafu kitu cha pili, hajapendezewa kabisa na kitu ambacho Mange Kimambi amekifanya, kuongelea shape yake eti ni mbaya, eti kazeka na nini. Zari amemwambia hivi, mimi bwana ndo kwanza na trend kila siku, off maisha yangu nakula bata every day. Najua kama wewe unaishi maisha magumu, ndo kwanza maisha yako mdote ni kufuatilia watu na vitu vingine kibao. Lakini pia ameenda mbali kwa kuwataki watu ambao mnamwamini sana Madam Mange, dada yetu wa taifa, eti kwa kile ambacho anakizungumza. Yani wale ambao waga mnaamini maneno ya dada yetu Mange Kimambi, si unajua vile anaaminika. Sasa Zari amesema sisi ni wapuuzi wale ambao tunaaminigi taarifa za Mange. Kwa hiyo kama ni moja kati ya wale ambao unaamini kile anachozungumzaga Mange Kimambi, basi amini wewe ni moja kati ya wale wapuuzi ambao Zari amewaita. Yani akili chache sana. Kwa nini unamwamini wewe? Hivyo ndo anavyodai Zari the Boss Lady. Sio mimi kwamba anatamani usimwamini, lakini ni Zari mwenyewe amesema sisi wote tunawaaminigi zile stories za dada yetu, basi akili zetu ni chache kama punje ya haradani au vipi? Mimi na enjoy kuzungumza naye sasa hivi kupitia GWSIP Gossip Unlock. Unaweza kuniambia kupitia press ya maoni hapo down, ukaniambia unaitizama kutokea wapi sasa hivi chama hili la wana Gossip Unlock. Sehemu ni moja tu, andika maoni yako hapo down. Kumeandikwa comment click, yani itafunguka. Unaweza kushare na mimi story ya leo ambayo Zari ameamua kuifanya. Ameamua ku break through the internet. Kwa nini? Amekuwa Takiwa sana na dada yetu Mange Kimambi. Nafikiri Mange kaisikia hii. Sasa nikupe muda wa kupumzika kidogo, alafu nitakuja na majibu ni kitu gani ambacho atakijibu dada yetu Mange Kimambi, maana naye hajai kuaga mpole kabisa, na hapa ndo moto umewaka, au vipi? Kaa karibu na chama la wana, alafu utaona ni kitu gani ambacho atakifanya dada yetu Mange Kimambi, kwa sababu unamjua pia anaga show ndogo, mzee wa details, au vipi? Tusubiri details zake zingine hapo down. Na kuna kitu alimkera nafikiri Zari the Boss Lady, nikazie hapa, nafikiri ni zile mambo za pia chuo chuo na nini, unakumbuka, anaweza akazirudisha hapa. Kaa karibu na Gossip Unlocked. Naitwa Samba, see you next time.